Bana, speaking live kutoka Bagamoyo right now, you can call me Public Super Presenter in town. Na hii ni Uni Awards and Uni Media Tanzania. Moja ya vitu ambavyo vimetuleta hapa ni kuzungumza na watu ambao wanasoma TASUBA, lakini pia ni all about Uni Awards Tour ambayo itafanyika hapa siku ya Ijumaa. Nipo na washikaji zangu hapa wa TASUBA na hiki ni chuo cha sanaa of course, na hawa waliopo hapa wako na sanaa mbalimbali. So kama unavyojua Uni Awards ni kuhusiana na masuala ya sanaa kwa wanavyuo wote ambao wapo vyuoni. So hii leo tunazungumza na washikaji wetu hapa, lakini tutaenda kujua ni vitu gani ambavyo vinaenda kufanyika siku ya tarehe 22 mwezi wa 7 pale JNICC Posta Dar es Salaam. Mambo vipi brother?
Bwana, kama kawaniaje?
Ni fresh.
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Ashraf, kipenda niite Kakaashi.
Kakaashi.
Yeah.
Wewe una kipaji gani?
Bwana, mimi napenda sana kuigiza na kucheza ngoma.
Wewe unaamini nini katika kipaji cha mwanafunzi ambaye anasoma chuo?
Kwa sababu sasa hivi culture ni kubwa na sasa hivi vijana tunaamini kwenye culture. Mimi naamini one day culture itanitoa yani. Yeah, hivyo.
Unaambia nini sasa wanatasuba ambao wapo hapa hapa chuoni na Ijumaa tuko hapa?
Yeah, bwana, cha kwanza sisi wanatasuba tuje kupoa, hata vibe letu linajulikana huko mbele. Bwana, Ijumaa hii hapa tuna jambo letu yani. Hatujawahi kupoa na nawashauri wanatasuba tuje kwa wingi sababu mimi na wanangu wa Street Color sijawahi kuwapinga hao. Yaani hivi chuma chuma yani.
Mambo vipi brother?
Ah, poa kabisa.
Makaa.
Kwema kwema.
Unaitwa nani?
Ah, naitwa Mr. Saroya.
Tastaroya. Wewe ni nani katika chuo hiki labda?
Kwa wadhifa mimi ni waziri wa habari pamoja na teknolojia.
Okay. Uko na vijana wako hapa na siku ya Ijumaa tuko hapa sisi kama Uni Awards and Uni Media Tanzania. Labda wewe kama waziri wa habari una lipi la kuwahabarisha vijana wenzako ama wanafunzi wenzako kwamba tuko hapa na nini kitachoenda kufanyika?
Kwanza mimi ni kuwaita au kuwatia moyo kwamba linaenda kufanyika tukio kubwa hapa la Uni Awards siku ya Ijumaa. Kwa hiyo waweze kusogea wajiongee, na naamini kwamba TASUBA hili ni chimbuko, hii ni source kwa ajili ya vipaji. Kwa hiyo wanangu nawaaminia na wakaribisha sana. Mambo yameshaandaliwa kwa upande wa serikali ya UWATASUBA chini ya Rais Mheshimiwa Mwalituke pamoja na baraza la mawaziri na viongozi wote tumeandaa na bado tuko kwenye maandalizi kwa ajili ya kupokea ugeni kutoka Uni Award.
Mambo vipi?
Poa sana.
Mzima?
Mzima kabisa.
Umependeza.
Asante.
Okay, by the way unaitwa nani?
Naitwa Doreen Lawrence. Ya, ni mwanafunzi wa Chuo cha Sanaa na Utamaduni Bagamoyo TASUBA.
Na unasoma nini?
Ya, mi nasoma katika upande wa Performing and Visual Art, but mi ni mchoraji.
Tumekuwa tukiona watoto wa kike wachache sana ambao wanafanya sanaa ya uchoraji. Ni nini hasa wewe kilikuvutia mpaka ukaamua kuingia huko?
Mimi in short, I think I was born to be an artist. So tangu mdogo mimi napenda sanaa, nafanya sanaa, nimebarikiwa kipaji, ni mchoraji, napenda, that's why iko hivyo.
Na hasa ni picha gani ambazo mara nyingi unapenda kuchora?
Paintings aina ya abstract. Ya, ni picha ambazo napenda binafsi kwa sababu ni picha kwanza wakati nachora natumia akili nyingi. Yeah, so ni picha nzuri.
Okay, fine. Painting and nini? By the way, hayo sio mambo yangu. Na hivi sasa tupo hapa hapa TASUBA na tutaendelea kupiga story na watu wengi sana, lakini tuko na kauli mbiu yetu ya mwaka huu. Uni Awards 2023.
Pinga ukatili wa kijinsia.
Uni Award 2023.
Pinga ukatili wa kijinsia.